Everything that we need to know with regard to preparation, how people are streaming in, the number of people that we expect, and to also hear from Kenyans, what do they expect ahead of today's celebration and maybe what the president will address. A lot of issues from cost of living, health, education, and everything that we need to know. Tourism, remember, is one of the sectors prioritized within Better, that is framed, the government has rather framed the sector as a pillar, or better still, a key component of its bottom-up economic agenda. Ambitious visit number targets 5.5 million visitors by 2027. Are we really ready for that particular goal by 2027? Let's cross over to Nyayo Stadium, where our team is on standby. Sheila Chelangat and Paul Kirobi, good morning. Happy Jamhuri Day. What do you have in store for us this morning?
Naam, asante sana Ann Odida, moja kwa moja kutoka hapa katika uga wa kitaifa wa Nyayo, na ambapo kwa sasa tunakuletea matangazo mbashara kutoka katika uga huu. Ikumbuke kwamba ni makala ya 62 ya sherehe za Jamhuri, na tayari hapa mambo yamenoga. Tuko pamoja na mwenzangu ambaye anafahamika kama Sheila Chelangat.
Absolutely, that is right.
Naam.
And as you just said, it is the 62nd edition of Jamhuri Day celebrations here in Kenya. This time around being held here at Nyayo Stadium. And of course, behind us is just last minute checks by our disciplined forces, that is the Navy, the Air Force and the Army, just before they conduct their ceremonial march past when this ceremony will begin. I must say, Kirobi, it is a beautiful sight.
Naam, bila shaka Sheila Chelangat, it's quite a beautiful sight. Ikumbuka kuanzia mwendo wa saa 11 mamia ya watu walikuwa tayari wamefika katika uga huu wa kuweza tu kukaguliwa ndiposa waweze kuingia upande wa ndani. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba idadi ya watu ambao wamejitokeza kipindi hiki sio kubwa zaidi ikilinganishwa na hizo miaka zingine. Sijui Sheila Chelangat.
I think for now we must say it is a bit too early, but people continue to get into the stadium.
Naam.
Security is at top gear outside the stadium as the security officers do conduct the checks before you get in. So when you look at around right now, it's that the stadium is not really filled to capacity as it would be by these times in other celebrations, but we must give them time. Nairobi residents need to beat the traffic to come and celebrate together with us here at Nyayo Stadium.
Naam, na bila shaka pia ikumbukwe maafisa wa polisi kwa ushirikiano na kitengo cha National Youth Service ama huduma kwa vijana ama huduma kwa taifa, National Youth Service, ambao watakuwa wanawasaidia wale wananchi kuingia na kuwaonyesha sehemu ambapo wanafaa kuketi. Na Sheila Chelangat, pia kuhusiana na siku ya leo, ikumbukwe kwamba kauli mbiu, the theme, kuhusiana na tourism and wildlife huenda ikawa ni mjadala mzito sana siku hii katika makala ya 62.
Absolutely, you are right. The theme for these celebrations is tourism, wildlife, and meetings, incentives, conferences, and exhibition. This is just one way that the government is trying to use this Jamhuri Day to spotlight Kenya's place as a global tourism destination, but also just to highlight the country's rising profile as a hub for major conferences and international business events. Just a reminder is that Kenya has been able to host some of these international events. We saw the Africa Climate Summit, which was the first edition to be held here in Nairobi, Kenya. So I think this Jamhuri Day not only just displays Kenya's focus on strengthening Kenya's economic visibility in attracting investment in tourism, conservation, and of course the wider hospitality sector. Kirobi.
Na bila shaka pia kuguzia hilo swala ambalo umetaja, ikumbukwe hapo mwendo wa baadaye waziri wa utalii na maswala ya wanyama wa porini Rebecca Miano Pamoja na Rais William Ruto watakuwa wanaweka tu mikakati ama sera, policies, new policies ambayo itakuwa inazingira sekta ya utalii ambayo kwa miaka sasa ndio sekta ambayo imekuwa ikichangia pakubwa katika mapato ya taifa zaidi ya shilingi trilioni 1. Hivyo basi siku ya leo itakuwa ni siku ya kufana zaidi, na ikumbuke kwamba wiki nzima pale katika jumba la mikutano la KICC kumekuwepo kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 kumekuwepo na mikutano na mijadala kuhusiana na sekta hii ya utalii, na pia kulikuwepo na maonyesho ambayo yamekuwa yakifanyika pale, na pia suala la utamaduni pia lilikuwa linaangaziwa ili kuonyesha tu hatua ambayo Kenya imepiga katika kuenzi utalii. Na pia ikumbukwe kwamba labda tu kuwaeleza watazamaji wetu ni kwamba msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema kwamba siku ya leo ni siku ambayo inawapa Wakenya fursa ya kuliwaza, to reflect on unity, pamoja na suala la kuleta uzalendo miongoni mwa Wakenya na kuweza kufurahia siku ya leo.
I don't know, as we speak about this theme being about tourism, wildlife, Kirobi, wewe umetembea Kenya?
Nimetembea Kenya sehemu mbalimbali. Nimekuwepo maeneo ya Masai Mara, nimekuwepo maeneo ya West Pokot, nimezunguka maeneo mbalimbali sana nchini Kenya.
Absolutely. And of course, nimetembea Kenya, nimekanyaga Kenya indeed.
Na sijui kama wewe umetembea.
And of course, just beyond this theme is that today's event is just deeply significant because we mark critical milestones in Kenya's history. That is the achievement of independence from British rule on December 12th, 1963, and exactly a year later when Kenya transitioned into a republic on December 12th, 1964. So it is a day that Kenya took full control of its destiny, just politically, socially, and even constitutionally. And so for many Kenyans who are gathered here today, myself included, is that this Jamhuri Day truly is a reminder of the sacrifices that have been made by freedom fighters, the resilience that continues to define the nation for decades, and of course our shared responsibility in protecting the unity and what binds us together as a country.
Naam, na bila shaka ikumbuke pia swala la utalii ni swala ambalo limejaribu kuleta Wakenya pamoja katika maswala mengi zaidi.
Yes.
Na pia siku ya leo rais kando na kuzungumzia swala la utalii pia atakuwa tu anaelezea kuhusiana na zile achievement ambayo Kenya imefanya tangu mwaka wa 1963 wakati ambapo Kenya iliweza kupata uhuru wa kuweza kujitawala sasa. Na pia kando na suala hilo pia atakuwa anaguzia swala la maendeleo, development, ongoing projects na miradi ya serikali ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa, na ni miradi zipi ambazo labda zinatarajiwa kabla ya kufika mwaka 2027. Na ikumbukwe pia kuna masuala mengi pia ambayo rais atakuwa anazungumzia siku ya leo.
And of course, just before the speech that we will be expecting from the president, is that there would be also the arrivals of senior government officials, that is cabinet secretaries, governors, MPs, diplomats, and even military commanders, just to celebrate this day in particular. And once the president arrives, the official program now will begin with the inspection of the Guard of Honor, where behind we can just see the final drills that are being conducted by our disciplined forces, that is the Navy, the Army, and the Air Force. And that then would be followed by the national anthem and then the trooping of colors, and of course the icing on the cake, which is normally the cultural showcases that we see and the performances that we see, and of course the air show that we expect later on.
Naam, na hayo tu ni baadhi ya masuala ambayo Wakenya wengi wakati mwingine wanajipata kwamba wamekanganyikiwa ama wamechanganyikiwa kuhusiana na yale maonyesho ambayo yanafanyika katika siku kama hii, siku ambayo ni siku ya holiday kwa wengi. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya Ijumaa na kuna watu wengi ambao hawaendi kazini kumaanisha kwamba wengine huenda wakajitokeza mwendo wa saa 4 kuweza kuhudhuria sherehe hizi. Na Sheila, kama ulivyotaja hapo kuhusiana na swala la kala au rangi ambayo ni ya kupendeza zaidi, rangi Wengi wanapenda sana. Sijui wewe Sheila, rangi yako ambayo unapenda sana ni gani hasa?
Definitely throwing me into the deep end, but I think I would love the colors that are on the Kenyan flag, the black, the red, the green and the white, because all are symbolic in a nature, as even we reflect on this particular day, the day that we got independence as a country. And so perhaps what would be your expectations?
Natarajia mengi yatafanyika siku ya leo, na sijui kama kuna wageni kutoka mataifa ya nje ambao watapatiwa nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na ushirikiano ambao Kenya imekuwa nao na hayo mataifa mengine na swala la utalii ambalo ndio nguzo muhimu na ambayo imechangia pakubwa katika mapato ya kitaifa. Na kama jinsi ambavyo ulivyotaja hapo awali, Sheila Chelangat, ni kwamba upande wa pili nimeona watoto ambao wanapendeza kule, wamevalia rangi ya nyekundu na rangi ya nyeupe. Na ikumbuke pia kutakuwa na maonyesho kadha wa kadha pamoja na maonyesho ya rangi ya taifa ambayo wengi sana wanaienzi, bendera ya Kenya. Na pia kando na hayo, Sheila Chelangat, tunatarajia pia kutakuwa na maonyesho mengine mengi hasa kuhusiana na suala la utamaduni, traditional dance, ambayo ni mojawapo tu ya suala ambalo linawavutia sana watalii kutoka mataifa mengine ya nje. Wanapokuja nchini Kenya wanapenda kuweza kuona jinsi Wakenya wanavyovaa, kabila tofauti tofauti inavyoendesha utamaduni wao na maswala kama hayo.
And I feel that for many Kenyans who have joined in this particular celebrations today, is that most of their expectations is that we would get to reflect on the state of the nation, just highlighting achievements made over the past year, outlining what are some of the government's priorities heading into 2026. It's just about how many days to the new year, Kirobi? It's barely days to the new year. So Kenyans would be waiting to listen on the direction on economic pressures, some of the development plans, job creation, national unity, and how the country intends to leverage this year's theme, which is specifically on tourism, wildlife conservation, and MICE industry to drive economic growth and international partnerships.
Naam, na bila shaka pia Sheila, kuzungumzia hilo swala, labda kuendeleza tu, ikumbukwe hivi majuzi Rais William Ruto alikuwa amesema kwamba kuna baadhi ya hoteli za kisasa ambazo zitaweza kujengwa katika baadhi ya ile ambayo tunasema ni sehemu ya kuvutia watalii katika hoteli tofauti tofauti nchini Kenya. Na ikumbukwe pia hili swala, sijui siku ya leo kama Wakenya watapatiwa fursa ya kuweza kutembelea National Parks bila ya kulipa pesa yoyote.
I'm not sure about that.
Naam. Naam.
But of course, many continue to stream in, and we continue to wait for the arrival of the Chief Commander-in-Chief and the President of the Republic of Kenya as we await the beginning and commencement of the Jamhuri Day celebrations. Of course, it's final preparation at top gear here at the Nyayo Stadium. Of course, just our disciplined forces conducting last-minute checks before their ceremonial march past when the ceremony begins. And we will be keeping our viewers up to speed.
Naam, bila shaka Sheila Chelangat, tutakuwa tunawaletea mubashara matangazo haya na pia kuweza kuwaonyesha tu jinsi ambavyo shughuli itakavyokuwa inaendelea hadi pale ambapo itakapokamilika. Sheila.
Yes, and so for you at home, keep watching, and if you could join us here at the Nyayo Stadium, why not? Let us celebrate this Jamhuri Day in style. But for now, back to you in studio, Linda and Odida.